ربك إنه هو السميع العليم. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni na sitaiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyokishaelezea hutuba ya kwanza kwamba tumo ndani ya mwezi wa Shaabani na hivi sasa tunaielekea nisfu Shaabani. Nisfu Shaabani ni usiku ambao ni mubaraka, ni wenye kubarikiwa, na vile vile ndani ya usiku huo yufraku kullu amrin hakim, ndio linawekwa wazi kila jambo kwa hikma, tena amran min indina, jambo kutoka kwa Mola mbele zetu, inna kunna mursilin, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ad-Dukhan. Ndugu zangu Waislamu, kuna fawaidi nyingi ndani ya nisfi Shaaban. Baada ya Jibril alayhi salam kumjia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile nisfi Shaaban, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye naye akasemaje? Mtume anasema, idha kana lailatu nisfi Shaaban faqumu lailaha wasumu yaumaha. Baada ya kupokea ilmu kubwa kwa Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa Mtume akaugeukia umma na kuuambia umma, idha kana lailatu nisfi Shaaban, itakapofika nusu ya Shaaban, faqumu lailaha, simameni usiku wake, hamna kulala. Anauambia umma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kulala ndani ya usiku huo. Yule ambaye umemdhihirikia usiku huo hali ya kuwa ana siha, hana matatizo yoyote, faqumu lailaha, simameni usiku wake. Baada ya kusimama usiku, wasumu yaumaha, mchana wake mufunge. Kwa sababu gani? Fa inna Allaha tabaraka wa taala yanzilu fiha lighurubi shams ila samai dunya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake, kwa kudra yake, kwa uweza wake anashuka mpaka katika mbingu hii iliyo karibu na dunia, pale linapozama jua, ile nisfu Shaaban, usiku wa nisfu Shaaban. Qadari za Mwenyezi Mungu, uweza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unateremka uweza wake mpaka kufikia mbingu hii ya duniani. Akifika hapo, fayaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi na kusema kuambia umma huu, Ala man istaghfir fa aghfira la, je, kuna yeyote ambaye miongoni mwenu anataka msamaha nimsamehe? Mwenyezi Mungu ananadi ndani ya usiku ule pale ghurubi shams, inapozama jua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, je, kuna yeyote ambaye anataka msamaha usiku huu nimsamehe? Ala min mustarzikin fa arzuqa, je, kuna yeyote ambaye anataka nimruzuku, anataka riziki nimpe? Ananadi Mwenyezi Mungu ndani ya usiku huo. Ala min mubtala wa afya, je, yeyote kuna ambaye amepata matatizo, ana mitihani mbalimbali, nimwondoshee mitihani yake? Mwenyezi Mungu ananadi ndani ya usiku huo. Ala kadha ala, mambo mengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi ndani ya usiku huo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sio usiku wa kulala, ni usiku wa kujibidiisha na kufanya amali mbalimbali, na mchana wake kuanguka na saumu. Nitakuwa tumeyaenzi na tumeyakubali maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena Allah ananadi hiyo hata yatlu alfajr, mpaka inachomoza alfajr. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ukalala mpaka alfajr ikachomoza, haujasimama hata nusu saa, basi umekula hasara ndugu yangu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuchungechunge na atufikishe ndani ya hiyo nusu tuigawa Shaaban, na tushughulike nayo siku hiyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki hiyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman bin Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، وبختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، واسألوا من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Mwisho yataka subra, watoa sadaka kila siku, alafu mpaka lini mwisho? Yanataka subra. Kila mwaka Ramadhani inazunguka unafunga, yataka subra. Sijui kuna qiyamul lail, salatu tahajjud na mengi na mengineyo. Yote hayo yanahitaji subra, kwa sababu ukifanya subra, yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na Allah ameahidi yoyote, awe muumini mwanamume, awe muumini mwanamke, yoyote, Atakayefanya matendo yaliyokuwa mema, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mfasirina anasema fi dunia wal akhirah, tutampa uhai mzuri. Ukifanya matendo yaliyokuwa mazuri aliyoamrisha Allah, aliyokataza Allah, ukakatazika, ameahidi Allah mtu huyo tutampa uhai mzuri. Fala nuhyiyannahu bitawkid. Ulama wa nahwu wapo, uhai uliokuwa mzuri tutampa. Sasa hayo yote anataka subira. Jua kali sasa, naambiwa sijui kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mara nyingine mwezi mzima huu wa Shaaban, mara nyingine akiukatiza, mara nyingine ameukamilisha wote, anaunganisha na Ramadhani. Jua kali, joto kali, yataka subra. Majuisi yameenea, alhamdulillah, yote nataka subra. Juisi za tende, juisi za ukwaju, juisi za malimau, juisi za urojo, juisi za madafu, yote yataka subra. Usipofanya subra hutaweza kufunga, na hasa jua kali hili. Sasa tuwe na subra ili tukayapate hayo Allah aliyoyapanga kuyapata. Waislamu tunaingia katika hii ibada ya kutoa, naombeni kwa sababu jua kali, tutoeni kwa ajili ya Allah subra, tutoeni majambo yetu yaende vizuri, mafengo tukae vizuri, yote yanahitaji subra. Sasa tuongeze juhudi ya kutoa, lakini pia ni nadhani itakuwa ni vizuri sana nikawajulisha juhudi za mwenyekiti wetu wa bodi na kamati yake ya bodi. Kama jahazi ndio jamani, hati iko wapi? Mwataka msaada, hati iko wapi? Tunaleta, tunaingia mitini. Lakini alhamdulillah, Allah ameleta taufiki kwa juhudi kubwa ya mwenyekiti wetu wa bodi, Allah amwafikishe na aendee majambo ya kheri kama hivyo inshallah. Lakini na kamati nzima ya bodi na wenyewe kamati na nyinyi waumini wa msikiti mkuu. Hii ni hati, msikiti umepata hati sasa miaka 99 inayokuja mbele. Tuko tena sisi hapa, atakayekuwepo onyeshe mkono juu, lakini ukifa kesho usilaumu, nyosha mkono juu. Mimi mpaka miaka hiyo nitakuwepo, nyosha mkono juu. Ni wazi kwamba sisi sote hapa hatupo, vizazi vipo, wanaendelea kufanya. Sasa hii ni miongoni mwa mambo ambayo kamati hii ilikuwa inaendea mbio sana. Nionyesha yuko kuhangaishwa, pelekwa juu, shushwa chini, pelekwa juu, bwana twende huku, bwana twende huku. Angalia bwana, mbona hatupati? Iko siku tutapata. Sasa bahati nzuri alhamdulillah, tulishatumwa mapema kwenye WhatsApp zetu, lakini huwezi kuwaeleza watu kitu kiko kwenye WhatsApp, lazima kitu kiwe mkononi, na hata ikahitajika niifunue, tunaweza kuifunua. Na kama huamini, njoo mbele, tutakupa bwana, unatudanganya kweli, ni kweli hati kweli. Lakini sasa msikiti unaweza ukamwendea mtu, bwana, hati yetu hii hapa miliki wa msikiti, tunakuomba tusaidie kadha kadha kadha. Ikiwa ni msaidizi anaweza kusaidia, la hataki kusaidia bwana, hati yenu nimeiona, lakini mimi sina nafasi ya kuisaidia. Kwa hiyo tuishukuru sana kamati yenu ya bodi na tuishukuru sana kamati tendaji na nyinyi waumini kwa juhudi mbalimbali ambazo zimefanyika mpaka hiki kitu kikaweza kutiwa mikononi. Sisi ilikuwa hatulali, hatuna raha, tusimalize muda. Insha Allah, Allah akituweka salama, ili kamati itakayokuja tuikabidhi na hati ya msikiti. Bahati nzuri Allah ndoto zetu amezielewa. Tukitoka katika muda huu unaomalizikia, nina imani tutaikabidhi kamati hiyo mpya itakayokuja bana jahazi hili na vitu vielelezo vyake. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Na la pili nimetangaziwa hapa, naomba.